Nini Mungu huyu mmoja awe na tabia tofauti tofauti? Yaani awe na tabia tofauti kwa watu tofauti tofauti. Ikiwa watu wanasema kwamba kila mtu anapata ufunuo wake tofauti juu ya Mungu. So swali ni je, kwa nini Mungu mmoja awe na tabia tofauti kwa watu tofauti tofauti? Yaani huyu Mungu ni mmoja. Kwa nini awe na tabia tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti?
Kila mtu anasema niko na mchumba wangu.
Yeah. Na hiyo inapelekea kanisa kwenye anguko kuu, yani kwenye hatari kubwa sana. So kujua kuwa Mungu yupo ni jambo moja, lakini pia kujua tabia yake ni jambo lingine. Kujua kuwa Mungu yupo ni jambo moja, lakini pia kujua tabia yake ni jambo lingine. Na hilo ndio la muhimu sana. Lakini swali yenye tunajiuliza kwa hili somo ni je, tunaweza kumjua Mungu? Je, tunaweza kumjua Mungu? Je, anafananaje? Je, tunaweza kumjua Mungu? Na je, anafananaje? Na kama yeye ni roho, je, tutajuaje tabia zake? Na kama yeye ni roho, je, tutajuaje tabia zake? Tutajuaje mapenzi yake? Je, Mungu amejifunuaje? Kama Mungu ni roho, kama yeye ni roho, je, tutajuaje tabia zake? Tutajuaje mapenzi yake? Je, Mungu amejifunuaje? Yaso ni baadhi ya maswali ambayo angalau tutakuwa tuna jibu na kuangalia kwa kina zaidi tujue, je, huyo Mungu anafananaje na tabia zake ziko aje na mapenzi yake yako aje? Maana si ajabu leo kuwakuta Wakristo wakisema kuwa kumjua Mungu ni jambo ngumu sana. Si ajabu yani leo wapate Wakristo wakisema kwamba kumjua Mungu ni jambo ngumu sana. Na wengine kusema mambo ya Mungu hayaelezeki. Na hii inawafanya Wakristo wengi Waishi maisha ya kubahatisha tabia halisi ya Mungu. Na hii inawafanya Wakristo wengi waishi maisha ya kubahatisha juu ya tabia halisi ya Mungu. Yaani hawajui huyu Mungu leo ameamkaje.
Wanafikiria analala.
Hawajui leo ameamkaje huyu Mungu. Leo ana hasira ama leo ako aje, ama leo amefurahia.
Kwa tunaambiwa ukitaka aongee unampembeleza. Unamuita majina mazuri mazuri.
Majina mazuri mazuri. Sasa ukimuita majina mazuri mazuri, anajua haya majina ni yake. So hata usipomuita ni yake. So lakini unajua, ndio maana nasema kwamba watu wameweka Mungu kwenye ufahamu wao, ya kwamba wenye wao unatembea na feelings zako, yani wenye wanadamu wana behave na feelings zako na mambo yako, ndio wanaweka Mungu hapo kwa hicho kiwango, ya kwamba Mungu ako na feelings. Leo kama hana mood na wewe, nafaa umuita vizuri. Leo umembo, yani unafaa umuita vizuri vizuri. Utafuta namna nzuri nzuri ya kumbembeleza. Hiyo ni mambo yetu sisi wanadamu hapa. Tena tumechukua tumemweka Mungu ndani, yani nakuwa ya ajabu sana. So nimesema kwamba hii inawafanya Wakristo wengi waishi maisha ya kubahatisha juu ya tabia halisi ya Mungu. Na hiyo inafanya wabaki kwenye uhusiano au mahusiano. Nasema na hiyo inafanya wabaki kwenye uhusiano wa mashaka na Mungu na imani isiyo na msingi imara. Na hiyo inawafanya wabaki kwenye uhusiano wa mashaka na Mungu na imani isiyo na msingi imara. Hiyo inawafanya wabaki kwenye uhusiano wa mashaka na Mungu na imani isiyo na msingi imara. Manake sasa huyu Mungu mwenye uelewi vizuri, haujui ni wapi ni wapi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametujalia kuona mwanga na nuru. Kuona nuru ya kwamba tunaweza tukajua tabia yake. So ufunuo juu ya moyo wa Mungu, ufunuo juu ya moyo wa Mungu ni ufunuo bora sana. Ufunuo juu ya moyo wa Mungu ni ufunuo bora sana. Ufunuo juu ya moyo wa Mungu ni ufunuo bora sana ambao tunahitaji. Yaani tunauhitaji. Maana Naamini kuwa tukiujua moyo wa Mungu ambaye tunamtaja mara, mara nyingi na kumuita baba yetu, itaathiri kila kitu katika maisha yetu. Sema tukiujua moyo wa Mungu ambaye tunamtaja mara nyingi na kumuita baba yetu, itaathiri kila kitu katika maisha yetu. Itaathiri kila kitu katika maisha yetu. Itaathiri kila kitu katika maisha yetu. Na tunamshukuru Mungu kwamba kwenye hili fundisho tutaweza kuona na kuangalia tabia halisi ya Mungu, angalau itatusaidia na kuondoka kwenye kuchanganyikiwa juu ya tabia halisi ya Mungu, maana tunajua Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Yohana anamtaja kwamba yeye ni nuru na giza lolote hamna ndani yake. So Mungu akitujalia, next time tutaendelea kutokea pale. Na shukuru sana kwa ajili ya muda wako. Mungu wa amani akubariki na kukutenda mema sana. Yeye ni Mungu anayetoa baraka. Yeye ni Mungu anayetoa baraka. Kwa hiyo nashukuru kabisa, na huyo Mungu aendelee kuwabariki, kuwatenda mema. Wow, so tunaweza tukasimama kwa miguu yetu. Simame kwa miguu yetu. So naomba ufungue kinywa chako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake juu ya maisha yetu. Upendo wake ni mkuu sana.